Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili, lakini mwelekezi wangu ananielezea nikujuze kuwa unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Mtazamaji, tufuatilie pia kwa ukurasa wetu wa kijamii ambao ni Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Moja kwa moja katika taarifa inayotufungulia awamu yetu ya pili ya habari zetu za siku ya Jumanne awamu ya saa 2 usiku inayofungamana na masuala ya afya humu nchini, ambapo mazungumzo ya kusitisha mgomo wa madaktari yamesambaratika tena, huku Baraza la Magavana likiwalaumu madaktari kwa madai ya kupuuza maelewano ya hapo awali. Kwa mengi zaidi, napisha taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi ambaye amekita kambi katika kaunti ya Nairobi.
Umekiuka kuwa mchezo wa paka na panya madaktari wanavyokabiliana na serikali kuu na Baraza la Magavana kumaliza mgomo ambao umeingia siku ya 41 hii leo, madaktari wakisusia mkutano wa kutia saini mkataba wa makubaliano, huku serikali kuu pamoja na Baraza la Magavana wakiachwa kwenye giza bila ujumbe maalum kutoka kwa vyama vya madaktari nchini.
The parties were to sign the deed yesterday, 22nd April 2024, at a meeting scheduled for 2 p.m. However, we waited patiently and were informed that the union leaders were held up in a meeting to deliberate the matter. It is most unfortunate that the doctors have deliberately refused and ignored or disregarded the courtesies extended to them. The doctors are therefore insensitive to the suffering and plight of the vulnerable Kenyans in dire need of health services.
However, yesterday, having mutually agreed to convene a meeting to formally call off the strike at 2 p.m., the union failed to show up for the meeting despite all other parties being at the venue up to 7 p.m. The union backtracked on the return to work formula that had been mutually settled on after a series of 6 marathon meetings. The union's new demand is an all or nothing out of court settlement.
Mwenyekiti wa Baraza la Magavana Anne Waiguru na Waziri wa Wizara ya Afya Susan Nakhumicha wakisema kuwa mawakili wao wataelekea mahakamani kulalamikia hatua ya madaktari kukosa kuheshimu amri ya mahakama na kucheza ngware kwenye mazungumzo. Waiguru akiagiza serikali za kaunti kukabiliana vilivyo na madaktari wanaogoma.
That all county-specific issues as raised by the union were adequately agreed upon. This is therefore simply unacceptable and have left the governments, the county governments and respective employers to deal with this long unwarranted strike as they deem fit within the HR policies and practices. We therefore advise all county governments to take appropriate and necessary action to ensure that health services are not disrupted moving forward.
Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our counsel to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our counsel to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services.
Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria akionyesha kero lake na kuwataka wafanyikazi wa serikali kuajiriwa kwenye kandarasi.
If the doctors think that we are against them, this week on Friday, I will be moving to cabinet to present a proposal, a recommendation, which if cabinet approves, all government workers, at least on the national government, from driver to cleaners to everybody, will be converted to contract. There is not going to be anybody permanent anymore. To contract, but still pensionable. So that now our service, I am on contract, President of this country is on contract, Governor of Kirinyaga is on contract. We are all going to be on contract because we have to focus on matters productivity.
So the offer of 70,000 For those interns who need to be posted is still available, and this offer shall have to be renegotiated after June 2024. Also, the ministry has received 200 million shillings for payment of postgraduate arrears for the doctors who had done their specialty training. This will be wired directly to the university. So as a government, through the ministry, we have received a total of 6.1 billion for settlement of the issues raised by the doctors.
Aidha, chama cha madaktari wa kliniki wakiendelea na maandamano yao katikati mwa jiji la Nairobi, wakilaumu tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa umma kwamba ndiyo imesababisha mgomo wa madaktari kuchukua siku nyingi.
There is a career progression guideline for clinical officers that were brought here. And for more than 2 weeks, they have not made a decision. And that is one of the reasons we are on strike. And so the reason for the prolongation of the strike is the Public Service Commission.
Sawa, sisi tumefika hapa kueleza the Public Service Commission ni wao wamesababisha huu mgomo ukaendelea kwa muda wote.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.